Mada ambayo tumekubaliana na wenzangu niizungumze leo hii ni namna bora ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namna bora ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waswahili wanasema nguo ya Ijumaa hufuliwa Alhamisi. Usisubiri asubuhi ya Ijumaa ikaingia alafu wewe tena ndio ukawa unataka kufua kanzu yako au nguo yako ya kwenda kusali sala ya Ijumaa, kwa sababu inaweza kunyesha mvua kama hivi, nguo isikauke, inaweza kupeperushwa na upepo ikaanguka kwenye tope. Umefika muda wa kwenda msikitini na huna nguo safi ya kuendea msikitini. Kwa hiyo nguo yako unayotaka kusalia siku ya Ijumaa uifue siku gani? Siku ya Alhamisi. Kama haikukauka kwa jua, itakauka kwa upepo, japo usiku, asubuhi utaivaa. Kwa mantiki hiyo pia inasemwa kuwa futari ya Ramadhani huandaliwa Shaabani. Futari ya Ramadhani huandaliwa Shaabani. Wazee wenye umri mkubwa kuliko mimi watakumbuka zamani watu wa mashamba huku kwetu walikuwa wanalima mihogo kwa ajili ya Ramadhani, wanalima viazi kwa ajili ya Ramadhani, wanaandaa nazi kwa ajili ya Ramadhani. Na ndani ya mwezi wa Shaabani gunia zima la nazi linakuwa lishasogea kwenye nyumba. Muhogo mtu keshahesabu mashina yake, anajua shina hili nitatumia kwa siku tatu, shina hili kwa siku tatu, na shina hili kwa siku tatu. Wakati ule wizi wa mazao mashambani haukuwa maarufu huku kwetu. Siku hizi wizi wa mazao umekuwa maarufu vile vile huku kwetu. We unalima, mwenzako anapanga kuvuna. We unaandaa, mwenzako anapanga kuchukua. Lakini zamani ilikuwa futari ya Ramadhani inaandaliwa Shaabani. Sasa huu ndio mwezi wa Shaabani. Katika dunia tunayokwenda nayo sasa, yale mengine ya zamani hatuyafanyi tena kutokana na hali ya dunia jinsi ilivyo. Lakini yako mambo mpaka leo bado tunatakiwa tuwe nayo. Moja ni hili ambalo nalizungumza hivi sasa mbele yenu, kwamba ndani ya mwezi wa Shaabani mtu aanze kujiandaa kiakili kwamba sasa tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Na kwa hivyo kuna mambo aanze kuyajengea mazoea ya kuyafanya, na kuna mambo ajenge mazoea ya kuyaacha. Kwa wanaume ziko tabia kama hajaanza kuiacha ndani ya mwezi wa Shaabani atakwenda nayo mpaka wiki nzima ya mwanzo ya Ramadhani. Kuna wanaume ni wagomvi, kila wakati anataka kupigana, kila wakati anataka kumpiga mtu makofi. Wanawake mashahidi, wengine mnao majumbani, neno si neno, kesha nyanyua mkono anataka kumpiga mtu, mpaka anaambiwa bwana we, tuko ndani ya Ramadhani, akaa ndo anazinduka. Lakini kama angeutumia mwezi wa Shaabani kujikumbusha kwamba najiandaa kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, angeweza kubadili baadhi ya mambo katika mwezi wa Shaabani kabla hajafika ndani ya nini, ya Ramadhani. Kuna watu wana midomo michafu, wanapenda kutukana, wanapenda kusema maneno ambayo sheria ya Mwenyezi Mungu haitaki. Tunawaambia kwa ajili ya Ramadhani watumie sana mwezi wa Shaabani kujizoesha kubadili tabia hiyo. Kuna mtu mmoja tulikuwa naye Mji Mkongwe, yeye alikuwa ni mtu wa kutukana.
Haiwezekani tangu jua lichomoze mpaka lizame halijatoka tusi kwenye mdomo wake. Siku moja watu wakamwambia, tutakulipa kwa kila saa moja ambayo hujatukana shilingi 1000. Na kwa hivyo ikifika magharibi, ikishaadhiniwa, tutakulipa shilingi 13,000 ikiwa utaweza kuacha matusi ndani ya mchana mmoja tu wa Ramadhani. Wakapanga zamu watu kukaa naye. Saa 1 asubuhi hakutukana, ana mtu Bennett. Saa 2 kaja mwingine kafuatana naye hajatukana. Saa 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, wanasubiri iftari tu. Kila akitizama saa dhana bado likamtoka. Na huyu mwadhini naye mamaye mpaka sasa hivi hajaadhini, kwa nini? Akatukana saa ya mwisho akakosa pesa zote. Kwa sababu gani? Hajatumia mwezi wa Shaabani huu kujiandaa kwamba ninaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo namna bora ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni pamoja na kuutumia vizuri mwezi wa nini? Wa Shaabani. Akina mama, mnaambiwa umbea ndo tabia mnayoipenda. Mimi sina hakika, sijafanya uchunguzi. Wanaume wanaambiwa ugomvi ndo tabia wanaoipenda. Wanawake ni umbea na kushushuana vidole juu na mambo mengine. Tuanze tangu mwezi wa Shaabani kujiepusha na tabia mbaya, tabia za kusengenya, tabia za fitina, midomo michafu, uvaaji mbaya. Haidhuru, yote haya yanakatazwa katika mwaka mzima kwa Muislamu, lakini ukijiandaa vizuri ndani ya mwezi wa Shaabani, ukatumia vizuri Ramadhani, huenda ikakusaidia kubadili tabia mbaya zote ulizonazo ndani ya mwaka mzima. Na tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah, tujirekebishe sote kupitia Ramadhani tukufu. Hasa Shaabani ndio mwezi wa kujiandaa, kuanza kufikiria zaidi kwamba kila unachokula ni cha halali, kila unachokisema kinafaa, kila hatua unaokwenda ni hatua bora, kila wakati unamkumbuka Mwenyezi Mungu, unakumbuka ibada. Hizo zote ni namna bora za kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumezoea kusema nimefunga, lakini wakati mwingine maana ya kufunga haiingii vichwani mwetu. Ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kam min saimin laisa lahu illa aljuu wal atash, kuna wafungaji wengi ambao hawapati chochote zaidi ya njaa na kiu, kwa sababu wanaamini kufunga ni kujizuia tu na kula na kunywa, basi mengine yote wanaendelea kuyafanya. Kufunga kwa mujibu wa Qur'an maana yake ni kujizuia na jambo, kujizuia na jambo lolote ni kufunga, kama ilivyo kwenye suratu Maryam. Bibi Maryam anaongozwa na malaika kwa kuambiwa, fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Ikiwa utakutana na binadamu yoyote kwenye jambo hili la kupata mtoto kwa njia ya muujiza, maana ndivyo Bibi Maryam alivyopata Nabii Isa kwa njia ya muujiza. Fakuli, sema, inni, hakika mimi, nadhartu lirrahmani sauman, nimeweka nadhiri kwa mwingi wa rehema Mwenyezi Mungu kuwa nitafunga. Falan ukallima alyawma insiya, basi leo mimi sitozungumza na mtu yoyote. Bibi Maryam alifunga kunyamaza, na hiyo ndo saumu inajulikana katika historia kuwa saumu ya Bibi Maryam.
Ya kunyamaza. Je, ingekuwa Mwenyezi Mungu katika umma wetu huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameshusha funga ya kunyamaza, tungeweza sisi? Unyamaze tangu alfajiri mpaka magharibi, usiseme neno lolote. Nani angeweza? Anayeweza anyoshe mkono hapa. Mimi nitamfanyia mtihani mdogo tu. Anayeweza kunyamaza kutoka jua lina alfajiri inaingia mpaka magharibi asiseme lolote, labda awe bubu. Akiwa bubu sawa, kashanishinda, lakini hata kigugumizi hawezi. Tutasema. Kwa hivyo funga asili yake ni kujizuia na jambo lolote lile. Bibi Mariam alijizuia na kusema, na kwa hivyo alikuwa amefunga. Ingawa kwenye mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu hatujapewa ruhusa ya kufunga kwa kunyamaza. Tumeambiwa tukifunga tuseme yale ambayo ni ya lazima, lakini tena isiwe porojo. Umefunga unapiga stori vijiweni, na hasa sisi wanaume. Wanaume mwezi wa Ramadhani ndio wanapenda kukaa kwenye vibaraza, kwenye vijiwe, wakapiga stori, nyingine ndizo, nyingine sizo. Tunawekea madarsa baada ya sala la asiri, aghlabu tunakwenda mpaka 11:30, wakati mwingine mpaka 12, ili kuwafanya wawe wanasikiliza zaidi maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wengine hawasikii. Ramadhani ikiingia ndio karata zinanunuliwa, ndio mabao yanachongwa, ndio madrafti yanachorwa, ndio makeram yanachorwa, watu wakae vijiweni kucheza bao, karata, kupiga stori, nyingine za kweli, nyingine za uongo, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunashindwa kujipanga katika mazungumzo. Jengine la kujiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuacha mambo yote ya haramu na makruhu. Kila unaolijua la haramu, ingawa katika miezi yote ni haramu, lakini kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani litakuwa na dhambi nyingi zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani uwe na thawabu nyingi, lakini ukifanya dhambi ndani ya mwezi wa Ramadhani, dhambi yake inakuwa nzito vile vile, inapewa uzito zaidi. Usifikiri kuvuta bangi mwezi wa Ramadhani mchana ni sawa na kuvuta bangi mwezi usiokuwa Ramadhani mchana. Dhambi zinatofautiana, yote ni makosa, lakini huku ni makosa zaidi kuliko kule mwanzo. Usidhani mwanamke kutembea bila kujistiri mwili wake katika mwezi wa Ramadhani dhambi yake ni sawa sawa na kutembea hivyo katika mwezi usiokuwa Ramadhani. Hapana, ndani ya Ramadhani dhambi zitaongezeka kama ilivyokuwa thawabu zinafanyaje? Zinaongezeka. Kwa hivyo kama hujajipanga ndani ya mwezi wa Shaaban kwa ajili ya Ramadhani kuwa na mawazo sahihi juu ya namna bora ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, utajikuta umekula hasara. Sadaka katika mwezi wa Ramadhani ina thawabu nyingi zaidi, na ubakhili una dhambi nyingi zaidi. Roho njema ndani ya Ramadhani ina thawabu nyingi zaidi, na roho mbaya ina dhambi nyingi zaidi kuliko miezi mingine yote. Matusi ndani ya mwezi wa Ramadhani yana dhambi nyingi zaidi kuliko miezi mingine yoyote. Kama hujaanza kufikiria hivyo tangu mwezi wa Shaabani, unaweza kukutwa na mwezi wa Ramadhani ikawa bado unaendelea na mambo mabaya, kumbe unajiongezea mzigo katika nafsi yako. Kwa hivyo la haramu na la makruhu yote tuyaepuke katika mwezi wa Ramadhani. Haramu ni lile ambalo liko wazi, lakini makruhu liko jengine, pengine mwenzio kapita hujamsengenya, lakini ikakutoka tu hiyo peke yake, hiyo peke yake ishapanda dhambi yake katika Ramadhani ikawa kubwa. Sikwambii tena umepita pahala umemsikia jirani vitu vinatokota huko, nazi imepwaga vizuri kwenye magimbi na nyama, Ukasema Mungu nisamehe mie siokuwa na kitu, Mungu nipe na mimi nitambe. Ukasema ndani ya nafsi yako, hata ukutamka, tayari ushaipunguzia Ramadhani yako kiwango cha thawabu. Kwa hivyo huu ndio wakati wa kutakasa nafsi zetu katika mwezi huu wa Shaabani kwa ajili ya maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Uvivu katika kufanya ibada. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu amezimwaga thawabu nyingi kila mahala. Sasa kuna mtu anasikia adhana ndo kwanza anasuasua, anasikia adhana anajishughulisha na mambo mengine. Kwa wanaume tukimbilie mapema sana misikitini, na kama adhana itakukuta ukiwa msikitini itakuwa ni bora zaidi kuliko umekwenda umepitwa na rakaa moja au mbili au tatu. Na akina mama hali kadhalika, madhali unasali basi jitahidi sana kuzisali sala kwa nyakati, isiwe umekaa unasikiliza redio mpaka 9:30 10 kasorobo ndo sasa unaamka kusali adhuhuri yako. Tumefahamiana? Na wengine wakati wa futari, hasa sisi vijana dume, pakiadhiniwa adhana haijesha, yeye keshapiga tonge 10 tayari. Ile adhana ya magharibi haijamalizika, yeye keshapiga tonge 10 tayari. Badala ile sunna ya kufungua kinywa kwa koko ya tende au maji kidogo, alafu akaenda akasali magharibi akaja akala, hawezi. Nye mnashuka mshasali magharibi, yeye keshatandika mkeka akajinyoosha, anatoa pumzi kila tundu ya mwili wake, pu, pu, pu. Kapiga futari kitumbo ndii. Badala ya kuijali ibada anajali chakula, anajali ulafi. Haya yatakiwa. Na akina mama, hata kama mtakuwa kwenye dharura zenu, isiwe tena inda, kwa kuwa tena huko kwenye dharura ukumbini umejiachia tu, wanapita watu wanakuona, huna mtandio, huna chochote, au unajilia mpaka watoto wanakuona, hii mama Kobe. Sikuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya hivyo. Uheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani hata kama una dharura zako, kula katika hali ya faragha, sio hali ya kujionesha. Ukawa saa 8 mchana unalikaanga rosti na makotumiri na madubwana gani, majirani wote wanasikia harufu ya mchuzi, unatamanisha watu. Fanya mambo yako kwa utaratibu. Hata sisi wanaume wako wenye dharura za ugonjwa, wako wenye dharura za safari, nao vile vile katika kula kwao wawe wanakula kwa kujistahi, kwa kujistiri, wasiukashifu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo muhimu sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuzidi kusoma Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an. Tena wewe kwa nini unaidharau Qur'an? Uisome zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kiwango unachoweza. Wastani ni kusoma juzuu moja kwa siku. Kama unaweza kila siku moja ya Ramadhani ukasoma juzuu nzima ya Qur'ani, manake ikifika Ramadhani ya 30 utakuwa umefanyaje? Umehitimisha. Na kama ni 29 unaweza kuamua siku nyingine yote ukasoma ile ya 30, baada ya Idi pengine ukahitimisha. Anayeweza kusoma zaidi na asome zaidi, lakini usijilazimishe. Mimi nilikuwa nasoma juzuu 5 kwa siku katika mwezi wa Ramadhani. Kwa siku nasoma juzuu ngapi? 5. Na kwa hivyo kila wiki nilikuwa nahitimisha mara moja. Na huo ndio mwendo wa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anasoma juzuu 5 kwa siku. Kwa hivyo kila wiki anakuwa takriban amehitimisha mara hii moja. Na kwa hivyo ukienda hivyo ndani ya Ramadhani moja utahitimisha mara ngapi? Mara 4.
Siku moja nikafanya jambo la kuzidi uwezo wangu, nikashika adabu yangu, nilisoma juzuu 15 kwa siku moja. Nilifanya ganzi kutoka unyayoni mpaka nyongani. Kuinuka ilikuwa kazi, nilikaribia kuumwa. Nikasema sifanyi tena, shapigwa bakora, sina adabu. Fanya jambo unaloliweza, usiloliweza usilifanye. Haya, husomi Qur'ani kwa sababu kuna wengine hawajahitimu Qur'ani. Tunao chungu zima hajamaliza msaafu, jitu zima alijamaliza msaafu. Tunao wengi, wala si kidogo. Kuna njia mbili. Moja, unaweza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukautumia kwa ajili ya wewe kusomeshwa zile sehemu ambazo hujazisoma katika nini? Katika Qur'ani. Wala usione haya, ukijua mwenzio kashahitimu anajua, mwambie bwana, hebu tupate dakika 10 15 kila siku unisaidie, mimi sijahitimu. Wala usione tabu. Lakini hili kidogo kwa akina mama lina mashaka. Mimi nimegundua wanawake wengi wako tayari kusomeshwa na wanaume kuliko kusomeshwa na wanawake wenzao. Sio wanaogopa kusengenywa au kupindiwa midomo. Mashungi yote babu, kumbe halijahitimu. Lo! Haya nayo yanavunja watu moyo. Tufanye kheri, tusiwavunje watu moyo. Kama hujahitimu, tumia mwezi mtukufu wa Ramadhani angalau kusogea mbele kidogo kwa kusomeshwa na wenzio, kusaidiwa. Na mimi napenda wanawake wasomeshe wanawake wenzao na wanaume wasomeshe wanaume wenzao, ndio bora. Ikiwa hakuna budi, tutatizama namna nyingine, lakini itumie kwa ajili ya kusoma Qurani, itumie kwa ajili ya kujifunza Qurani katika maeneo ambayo huyajui, lakini pia itumie kwa ajili ya kusikiliza darsa mbalimbali. Na mashallah, darsa tunazo kwenye maredio, kwenye ma TV tunazo, na siku hizi redio zimo kwenye viganja vyenu, zimo kwenye simu. Kwenye simu unaweza kusikiliza redio. Inaweza kuwa uko jikoni unaandaa iftari, lakini umewasha redio yako, kuna mawaidha yanatolewa, kuna Qur'ani inasomwa, unasikia, unapata faida, kuliko kuweka mambo mengine yote ambayo hayawezi kukuletea faida. Redio Nuru, si kwamba naipigia debe, nasema ukweli. Redio Nuru si tu katika mwezi wa Ramadhani, katika miezi yote imejiweka katika mkao wa kutoa taaluma ya dini ya Kiislamu. Mimi na vipindi mle, wenzangu hawana vipindi, tuko mbalimbali, vipindi viko namna kwa namna. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani nafahamu kuwa Redio Nuru inaongeza nguvu zaidi katika kufundisha mambo ya dini ya Kiislamu na kuendesha madarasa mbalimbali. Fungueni sana Redio Nuru, sikilizeni sana Redio Nuru na vyombo vingine vyote vinavyotoa taaluma ya Kiislamu, ikiwa redio, ikiwa TV. Jitahidini sana katika mwezi wa Ramadhani tutajifunza mambo mengi. Tutumie mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kujifunza Qur'ani na aliyomo ndani ya Qur'ani, na pia katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mawaidha. Hali kadhalika kuna jambo la kuleta tasbihi, kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hebu tuseme sote subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Tasbihi kubwa sana hii. Sasa wewe husomi Qur'ani, pengine kuna sababu kadha wa kadha, hufanyi ibada nyingine, hata kama ulikuwa hufungi kwa wakati huo kwa dharura zako, lakini tasbihi hujakatazwa kuzisema. Na ule ni mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao utakuongezea thawabu. Subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Hebu tuseme sote subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Tasbihi kubwa sana. Watakuja wenzangu kuzungumza, watakuonesheni fadhila za mambo kama haya. Lakini kila ukileta mambo ya kheri, mdomo wako kila wakati uko katika mambo ya kheri, sikio lako liko katika mambo ya kheri, mawazo yako siku zote yako katika mambo ya nini? Ya kheri. Hii ndio namna bora ya kutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kuna watu hujawatembelea muda mrefu, umepata muda, fanya ziara. Ikiwa ni mgonjwa, ikiwa ni mtu mzima, ikiwa ni mnyonge, ikiwa ni mtu rafiki yako mwenzako tu katika kheri, mtembelee. Na ukimkuta hajakaa katika mkao wa kufanya mambo ya kheri, mkumbushe, toa mawaidha madogo ulioweza kuyapata wewe na kumpa mwenzio. Utakuwa umefanya jambo kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walimu wa madrasa na walimu wa shule skuli wapunguze mikwaju na ikiwezekana waache kabisa. Mimi napendelea waache kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wasipige bakora, ingawa kuna watoto vichwa ngumu. Kule bara wanasema vichwa vya mawese, vichwa vya chikichi, hata kwa nyundo ukivunja watakukorofisha tu mpaka umpige wako. Lakini wazazi nao tuendelee kuwashika masikio watoto wetu. Jamani, huu mwezi wa Ramadhani punguzeni utundu. Tunawaambia walimu waache kupiga, lakini acheni ukorofi ili tuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku moja nimepita mahala skuli Ramadhani mchana, nimesikia mtoto anacharazwa mikwaju, sikuweza kuamini. Nikaingia nikamwambia yule mwalimu, bwana we, hujui kama huu ni mwezi wa Ramadhani au wewe si Muislamu? Akamwambia najua, lakini mtoto mtundu sana. Nikaambia mwekee akiba, mwambie unadaiwa bakora 10 ikisha Ramadhani, halafu sikukuu ikisha mwambie bakora zako 10 zile tunakusamehe kwa ajili ya Ramadhani, usirudie tena. Mtengenezee kitu kisaikolojia cha kumfanya ajue kuwa na adhabu, lakini si lazima umwadhibu wakati ule. Ukimwambia bwana, hii ni Ramadhani unafanya utundu, tunakuacha mpaka ishe Ramadhani, unadaiwa bakora 10 baada ya Ramadhani. Anakwenda akiamini kuwa ana deni la bakora ngapi, zitaanguka wapi? Mgongoni kwake. Lakini tupunguze, ikiwa hakuna budi sawa, lakini tupunguze. Madereva, rafu za barabarani, fujo, kufukuzana, kuwekeana viuno, kupigiana mahoni yasiokuwa ya lazima ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuyapunguze au tuyaache kabisa, ili ulimwengu ushuhudie na malaika waandike, wampelekee Mwenyezi Mungu taarifa kuwa waja wako wameuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, naye Mwenyezi Mungu ashushe baraka zake kwetu. Kama hatujajipanga vizuri, faida ya Ramadhani itakuwa ndogo. Kumbukeni hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, baada ya Mtume sallam kutengenezewa membari ya Ijumaa, kwa mara ya kwanza anapanda kwenye membari, alipokanyaga kidato cha kwanza akageuka nyuma akasema amin. Masahaba wakashangaa. Akakanyaga kidato cha pili, akageuka nyuma akasema amin. Masahaba wakashangaa. Akakanyaga kidato cha tatu, akageuka nyuma akasema amin. Masahaba wakashangaa. Baada ya hapo akatoa hutuba, ilipomalizika wakamfuata wakamwambia, umeitikia amin mara tatu, kila kidato unachokanyaga cha membari unasema amin na unageuka nyuma. Ni nini ilikuwa tufahamishe? Akasema alishuka Jibrilu alayhi salam, nyinyi hamkumuona, mimi nilikuwa namuona. Nilipokanyaga membari kidato cha kwanza tu cha ngazi, Jibril akanambia, bauda man adrakahu Ramadhanu falam yughfar lahu, awe mbali na rehema za Mwenyezi Mungu yule ambaye Ramadhani imemkuta na hajasamehewa dhambi hata moja kwa sababu ya kufanya ibada, hajapata msamaha wa dhambi hata moja Ramadhani nzima, huyo awe mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Jibril akamwambia Mtume, sema amin. Na Mtume akasema amin. Kidato cha pili alisema nini? Cha tatu alisema nini? Si mada yangu leo, kwa hivyo sitozisema zile nyingine, nasisitiza hii ya kwanza.